Tumefanya mambo matano ya msingi ya kuhakikisha vijana wa Kitanzania wanapata urahisi katika kupata mikopo hii, na naomba niyataje. Jambo la kwanza, mikopo haina dhamana yoyote ambayo kijana anahitaji kuitoa anapohitaji kupata mkopo huu. Jambo la pili ambalo limerekebishwa katika mikopo ya vijana ni kupunguzwa na maeneo mengine kuondoshwa kwa riba, ikiwemo fedha hizi ambazo tumezitoa leo ambazo hazina riba kabisa. Lakini jambo la tatu ambalo tumelifanyia kazi, vijana walikuwa wanasema wakipewa fedha wanapewa leo, kesho wanaanza kudaiwa marejesho. Tumefanya uboreshaji kwenye hilo pia. Huu mradi unaotolewa leo hapa mpaka miezi 8, sio ili watu waanze kurejesha. Lakini jambo la nne ambalo tumeliongeza katika hizi programu za uwezeshaji, tulikuwa tunatoa mikopo, tukishamaliza tunawaacha vijana, tunakutana nao kwenye marejesho. Sasa hivi tumesema hapana, mtafuatiliwa, mtalelewa, ili changamoto inapotokea tunaitatua kwa haraka, ili kuhakikisha kwamba hatukwamishi pia. Lakini jambo la tano, ipo fedha zinazotolewa kwa vikundi na zipo fedha zinatolewa kwa vijana binafsi, na hata zile zinazotolewa na vikundi, mnaruhusiwa katika kile kikundi kila mtu awe na mradi wake. Na Mheshimiwa Rais amezungumza na amesisitiza, anataka baada ya miaka 5 hii ishu isiwe kijana amekosa fursa, ishu iwe kijana anachagua fursa gani ambayo anaitaka.